Putin na Trump wamemkatisha tamaa Keir Starmer katika mpango wake wa kutuma wanajeshi huko nchini Ukraine. Uingereza imepunguza mipango ya kutuma wanajeshi Ukraine. Hii ni kutokana na taarifa iliyotolewa na gazeti la Times. Uingereza iliripotiwa kwamba ilikuwa na mpango wa kupeleka wanajeshi wengi zaidi huko nchini Ukraine katika kile iliyokiita ni doria na kusaidia mapambano kati yake na Ukraine mbele ya mapambano dhidi ya Warusi. Imeripotiwa Uingereza kwamba imeachana sasa na wazo la kupelekwa kwa wanajeshi wengi na kupendekeza doria za anga na msaada wa mafunzo badala yake. Wakuu wa jeshi la Uingereza wamedai wamekata tamaa katika mipango ya kupeleka karibu wanajeshi 30,000 kwenye bandari na miji ya Ukraine iwapo kutakuwa na usitishaji vita kati ya Moscow na Kiev, gazeti la The Times limeripoti Jumatano. Maafisa hao sasa wanapendekeza kile ambacho gazeti la The Times kilielezea kama dhamira ya kweli kwa kuzingatia safari ya uhakikisho wa anga magharibi mwa Ukraine zinazohusisha ndege kama vile Typhoons au F-35 kama njia ya kuzuia. Kulingana na gazeti hilo, waungwaji mkono wa Kiev watatoa msaada wa kutoa mafunzo kwa jeshi la Ukraine na kusafisha migodi kutoka kwa Bahari Nyeusi. Juhudi nyingi zitafanyika magharibi mwa nchi ambapo hatari ya kushambuliwa iko chini. Jukumu la Marekani katika mpango huo limeripotiwa kuwa bado haliko wazi. Moscow imeonya mara kwa mara kuwa haitavumilia uwepo wa mwanachama yeyote wa NATO nchini Ukraine kwa hali yoyote. Na hata katika mkutano kati ya rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin uliofanyika siku ya Ijumaa huko Alaska, moja kati ya mambo ambayo Donald Trump alielezea ni kwamba hatajihusisha kamwe na namna ya kupeleka wanajeshi ama hatajihusisha katika wakati ambapo Urusi itagawana ardhi na Ukraine pale ambapo kutakuwa na maamuzi, na kwamba ataiachia Ukraine yenyewe. Mipango ya wanajeshi wa Uropa wa NATO nchini Ukraine inaonekana kama iliyokufa sasa, gazeti la Financial Times nalo pia limeripoti. Vladimir Zelensky wa Ukraine wakati huo huo alifanya mazungumzo na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer na viongozi kadhaa wa Ulaya kabla ya mkutano wa kilele wa rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Donald Trump huko Alaska mnamo siku ya Ijumaa. Lakini baada ya mkutano huo, viongozi kutoka nchini Uingereza akiwemo Keir Starmer pamoja na vigogo katika jeshi la Uingereza wanaonekana kukata tamaa kutokana na mkutano huo. Wengi walidhani mkutano wa Trump na Putin usingefanyika kutokana na uhasama uliotokea katika kipindi cha hapo katikati katika miezi ya hivi karibuni, lakini mkutano huu wakati unafanyika, wengi hawakudhani kama ungefanyika na hivyo kuweka bidii juu ya kuisaidia Ukraine, lakini wanaonekana sasa kukata tamaa kutokana na kwamba matarajio yao hayakufanikiwa. Starmer alisema wafuasi wa Kiev wana mipango ya kuaminika kwa kupeleka nguvu ya uhakikisho kwa Ukraine. Aliongeza kuwa anaamini kuna nafasi inayowezekana ya kusitisha mapigano, lakini alisisitiza kuwa uadilifu wa eneo la Ukraine lazima ulindwe. Wakati huo huo, mataifa kadhaa ya Ulaya tayari yameonyesha kusita kupeleka wafanyakazi Ukraine chini ya utaratibu wowote. Poland, Uhispania na Ujerumani zimefutilia mbali wanajeshi wanaochangia zikitaja hofu ya kuongezeka. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.